Wanakuja kila, ni rafiki zetu kwa ujumla.
Wakizungumza kwa nyakati tofauti, wajumbe wa kikao hicho akiwemo Abdalla Pendeza na mkuu wa wilaya Pangani Gharib Lingo wamesema wanyama kama tembo na nyani wamekuwa wakileta changamoto kwa maisha ya watu na mali zao, hivyo hatua za haraka zichukuliwe.
Nyani wanaenda ndani kuchukua vyakula, wanafanya kila linalowezekana, lakini yani wale nyani wameshindikana. Sasa naona nyani ni tofauti kidogo na tembo.
Sisi ndio tupo Saadani na tembo wale huwa wanakuja kila, ni rafiki zetu kwa ujumla. Hakuna muda wa saizi masika wala kiangazi, wakati wote wao wanavuka. Ndio.
Ajabu ambapo katika umri huu sijawahi kuona mimi ni tembo kufika kwenye nyumba, inazua nyumba, inatafuta mahindi huko, inaingiza kule mkonga wake, inatafuta mahindi huko, inakula huko ndani. Lakini cha ajabu sana ambacho nimeona ni maajabu ya Musa haya, yaani tembo wanakula mpaka mayai, anasogeza kuku wanaotamia wanakula mayai.
Kwa upande wake, kamanda wa mfumo wa ikolojia kutoka TAWA Rackson Mwamwezi amesema kutokana na ukubwa wa jambo hilo wamechukua hatua za haraka ikiwemo kujenga kambi za kudumu na kutoa elimu kwa wananchi hasa kwa wilaya zilizoathirika.
Tunaposema wanyama waharibifu na wakali wanatambulika kwa mujibu wa sheria lakini na kanuni. Wanyama hao wako saba. Tunao tembo, kuna nyati, kuna viboko, kuna mamba, kuna fisi, lakini kuna simba. Wanyama hao ndio wako kwenye grupu la wanyama waharibifu na wakali. Wanyama wengine kama pundamilia, nyumbu, swala na wenyewe wanaweza kuleta uharibifu kwenye mazao, hata uharibifu mwingine, lakini wanyama hao wanaweza kudhibitiwa na wananchi, hivyo hawapo kwenye kundi la wanyama waharibifu na wakali. Wizara imetoa maelekezo taasisi hizo kuhusika kwenye kudhibiti wanyama waharibifu na wakali, sio kwa taasisi hizo tu, lakini pia kwenye wilaya kuna halmashauri wapo wakurugenzi, lakini pia kuna maafisa wa wanyamapori nao tunashirikiana nao, tunashirikiana pia na wananchi.
Ndipo mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama na ni mkuu wa mkoa wa Tanga Adam Malima amesema kuna haja ya kuzikutanisha taasisi za wanyamapori ili kupata njia ya uhakika kuweza kupambana na wanyama hao.
Kwa hiyo rasi nakuomba uwasiliane na hizi taasisi zote, waambie kwamba tumekaa kwenye kuu, tumepokea taarifa, tunashukuru, lakini sio tulivyoitaraji. Tulikuwa tunataraji iwe kitu more concise, iwe kitu ambayo ina mapana zaidi, ili tujadili swala la wanyama waharibifu mkoa wa Tanga kwa upana wake, na tunaanzia na hao tembo ambao ndio wamechukua ajenda kubwa, lakini sasa tunajua kuna hao nyani ambao ni nyani sugu.